Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube. Bonyeza neno limeandikwa subscribe, alafu itakuja alama ya kengele, bonyeza kengele hiyo. Utakuwa wa kwanza kabisa kupata video zetu zinazopanda mtandaoni kwa wakati huo. Barikiwa sana, tunakupenda.
Amen.
Kwa sababu kwenye eneo lako la kazi Roho wa Mungu ananionyesha kuna uchawi wa mapaka. Unanisikia sawa sawa?
Amen, nakusikia.
Kuna uchawi wa mapaka. Kijana huyu ni kabila la Mchaga, yuko jirani yako. Ana duka la nafaka.
Amen.
Unamfahamu?
Ndio, namfahamu.
Sawa. Yule kaka Unisikilize.
Ndio. Amen, nakusikia.
Sasa ajiandae kwa ajili ya mapigo ya Bwana.
Amen.
Kwa sababu Roho wa Mungu amenionyesha hilo. Anatumia uchawi, ni uchawi wa paka. Unanisikia sawa sawa?
Nakusikia. Amen.
Kuna siku sawa sawa walituma viumbe wao walikuja kwa maumbo ya paka.
Amen.
Umenisikia sawa sawa?
Amen.
Usiku huo walikuwa ni paka wawili ambao mimi Mungu ananionyesha.
Ndio.
Paka mmoja alifia barabarani. Ilikuwa ni wiki iliyoisha. Paka aligongwa pale kwenye barabara ya vumbi akalala flati. Siku hiyo walikuwa wamekuandalia huyo paka. Huyo paka alikuwa ameandaliwa afanye uchawi ili upate ajali ya pikipiki.
Amen.
Umenisikia vizuri?
Amen.
Yaani manake ungekuwa una cross kwenda kwenye biashara yako afu bahati mbaya ungekutengua mguu.
Ndio.
Unanielewa sawa sawa?
Amen.
Ila Mungu alibatilisha, malaika wa Apostle Maziwa alibatilisha, kwa hiyo akafa yule mnyama wake.
Amen.
Umenisikia sawa sawa?
Amen.
Mpaka hivi sasa wameshikilia kwenye swala la uchumi. Umenielewa vizuri? Kwa sababu usiku kuna vitu alivifanya. Ila Apostle atakufungua alafu mambo yatakaa vizuri.
Amina.
Hakuna kuachia flame hata mara moja.
Amina.
Umenisikia sawa sawa?
Amina. Amen.
Wewe uchumi wako unauonaje? Mimi sioni hela.
Yaani pastor, kipindi nimeanza nafikiri ulikuja ukapelekea wakfu pale.
Ndio. Ndio.
Na ni kama nilikushuhudia nikwambia, yani siku hiyo tu niliuza 300,000.
Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo.
ambayo Baba alinipa malaika wake.
Amen.
Haleluya. Roho Mtakatifu akupe neema na wewe pia kwa jina la Yesu.
Watu sasa wakawa wanashangaa wanasema, "We dada, wewe ni mwenyeji, yani leo leo tu unapata wateja kiasi hicho."
Ehe.
Wakawa wanashangaa, watu wanakuja wa magari, wanapaki, wanaingia, wanachagua mizigo. Lakini tokea baada ya hapo ngua biashara yangu ikawa ngumu.
Ikawa ngumu.
Muda mwingine nauza mpaka shilingi 5,000 kwa duka kubwa vile, mpaka nikaa nashangaa shida ni nini?
Ni kwa sababu wao wamefanya mambo yao. Kwa hiyo Baba atakufungua sawa sawa.
Amen.
Usikubali kuachia flame yako kwa sababu huo ndo mpango wao.
Amen.
Umenielewa vizuri?
Amen.
I don't know kama umeshasikia hicho kitu au bado hujasikia. Ila wao
Hata hivyo, yani hiyo kaka toka nimefika pale, yani moyo wangu haukutokea kumfurahia. Japo wengine nilikuwa napatana nao, lakini yeye yani kuna siku nilikuwa bado sijanunua ule mzani ule wa kutenga mzigo mkubwa. Mteja akawa ameingia, lakini niliogopa kwenda kwa yule kaka. Ilinibidi niende kwa mtu ambaye simfahamu kabisa.
Maanake roho yako ilikuwa inajua kwa sababu hana kitu kizuri, anataka utoke ili yeye afanye nini? Ni kama vile umemzibia riziki. Sasa hakuna kuachia frame na pesa wataachia kwa jina la Yesu.
Kwenu tafadhali.
Baba atakufungua utakaa vizuri, sawa sawa?
Amen. Na huwa anisemeshi, anaanza kapita hapa karibu na duka langu akaingia, yani hanisemeshi hata kama nimesimama hapo. Huwa anashindwa Kabisa.
Hakusemeshi. Ni kwa sababu ya uchawi ambao anautumia yeye. Ndio maana unaona hafanyi nini? Kwa sababu wewe na yeye kwenye ulimwengu wa roho ni maadui kabisa. Yeye ana jambo lake, na ndio maana anatuma paka, yule paka akauawa pale na malaika wa Apostle Maziwa. Ila ilikuwa imekukusudia wewe kabisa.
Amen.
Umenisikia sawa sawa? Baba atakufungua sawa?
Amen.
Hizo roho zitakuachia. Umenielewa vizuri?
Asante.
Na utaota ndoto utazikumbuka kwa sababu akili yako imefungwa sasa hivi ukumbuki ndoto.
Ni kweli sikumbuki kabisa.
Ukumbuki. Baba atakufungua. Hii wiki imekuwa ya maombi na Jumapili pia ni ya deliverance.
Amen.
Cha msingi ujiandae, kama una kasadaka kako unashikilia mkononi unaweka pale ili biashara yako kule iokolewe. Sawa sawa.
Amen, amen.
Unaona Mungu amekuokoa na ile mauti ilikuwa inakupata wewe.
Ni kweli.
Kwa hiyo ulimuona yule paka amegongwa?
Nilimuona kipindi natoka nyumbani kwenye ile barabara ya vumbi, nikaona paka amelala pale ameshakufa, nikamwangalia basi tu nikaondoka.
Nisikilize, unamfahamu Margaret?
Hapana.
Namuona mwanamke mmoja anaitwa Margaret. Sawa sawa?
Amen.
Ila Margaret huyo simuoni hapa, namuona Kigoma.
Ni mamangu mkubwa.
Roho wa Mungu amenionyesha Margaret. Na Margaret huyo aliyenionyesha mimi hayuko hapa, yuko Kigoma.
Ndio.
Umesema ni nani yako?
Mamangu mkubwa.
Mama yako mkubwa. Sawa sawa. Sasa unaonaje tumpige?
Sawa tu.
Kwa nini ninakueleza hivyo? Ni kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho, Roho Mtakatifu ananionyesha yule mama akiwa amevaa vazi kama la uchawi hivi.
Amen.
Unanielewa sawa sawa?
Amen.
Anakuwa anabeua yule mama ana mikoba.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Amen.
Ana nini?
Ana mikoba.
Ana mikoba.
Amen.
Anatumikia.
Amen.
Umenielewa sawa sawa?
Amen.
Ila ukimwangalia hivi, nikimwangalia vizuri yule mama sio rahisi ajulikane. Umenielewa vizuri?
Yuko kwenye mambo ya yani anampenda sana Mungu. Anapenda sana kanisani.
Sio rahisi ajulikane. Sawa sawa, eh?
Amen.
Lakini sasa mimi sina shida naye, ila Mungu ana shida naye.
Amen.
Na Mungu anakuwa na shida naye kwa sababu ana shida na wewe. Sawa sawa?
Amen.
Sijui kama unaelewa.
Sawa.
Kwa hiyo tunatakiwa tukate hiyo cheni ambayo Mungu ananionyesha.
Amen.
Yule ilikuwa ni wiki ya kwanza, wiki ya kwanza.
Amen.
Wiki la pili, naiona wiki kwenye mafungu mafungu, ilikuwa wiki ya kwanza, ilikuwa wiki ya pili, wiki kama tatu.
Amen.
Sasa anyway, zilikuwa wiki kama tatu.
Ndio.
Umenisikia vizuri?
Ndio.
Kuna na kuona umelala kwenye kitanda alafu kuna ndoto ilikuja usiku.
Ndio.
Umenisikia sawa sawa? Mungu akupe neema kama utanikumbuka vizuri kwa sababu mimi sikuwepo ila Mungu ananipeleka.
Amen.
Sawa sawa, eh?
Amen.
Kuna ndoto ambayo uliipata. Ndoto hiyo ilikuwa ni nyoka wawili.
Ndio.
Umenisikia?
Ndio.
Wale nyoka wawili walikuwa wamekunjamana. Unajua kama kamba, sijui mnanipata vizuri, eh?
Ndio.
Yaani wamezungukana namna hii, si mnanielewa vizuri?
Amen.
Wamesokotana wale nyoka walikuwa hawa Walikuwa wawili.
wawili.
Nyoka wale naona wanapita vuuu, wanatimua vumbi, wanakwenda mpaka Kigoma alafu wanarudi vuuu. Unanisikia sawa sawa?
Amen.
Alafu ninaona wale nyoka wamefika sehemu wamejikunja namna hii. Pembeni kabisa ndio namuona huyu mama amesimama. Unanielewa vizuri, eh?
Amen.
Huyu mama amesimama hapa.
Ndio.
Unanielewa sawa sawa?
Amen.
Akiwa amesimama hapo, unanielewa?
Amen.
Ninaona anatuma ule uchawi unakuja kwako usiku ukiwa umelala.
Amen.
Umenisikia sawa sawa?
Amen.
Alafu anaanza kama wanakukaba hivi, naona kama wanakukaba, alafu unakohoa, unajigeuza geuza sana.
Amen.
Umenielewa vizuri?
Amen.
Toka alipofanya hicho kitu yule mama, hapa kwenye maeneo ya koo mpaka kwenye kifua panapata maumivu.
Amen.
Unasikia kama panakauka hapa.
Kuna kitu nakuwa nakisikia hapa, hata nikimeza mate akiendi.
Haleluya. Haleluya. Atapigwa.
Amina.
Ndio maana Mungu akanionyesha sio rahisi sana umgundue.
Ni kweli.
Amejificha kwenye umbo fulani, lakini sasa kwa sababu amemgusa wa kwetu lazima Mungu amtandike.
Amen.
Umeelewa vizuri?
Hata hivi mtumishi wa Mungu, kipindi bado tuko wadogo, baba yangu alikuwa anapenda sana kumpiga vita huyo mama mkubwa.
Unasema?
Alikuwa anapenda sana kumpiga vita, anasema ni mchawi.
Baba yako alikuwa anampiga vita anasema ni mchawi.
sana,
Wakubwa wanaonaga mbali. Haleluya. Sasa ni babako alikuwa anasema na mimi Mungu amenieleza tutamchapa.
Amen.
Tutamchapa ili akuachie. Uzuri kuhani yupo hapa. Sawa sawa?
Amen.
Tutampiga ili akuachie.
Amen.
Hizo mambo zake hatuzitaki za sawa sawa, eh?
Sawa.
Ili pesa zako ziachiliwe vizuri. Kuna issue moja Mungu amenionyesha hapa, sawa sawa, eh?
Amen.
Wanafanya mchezo kwenye ulimwengu wa roho, sawa?
Amen.
Mume wako anapokuwa amesafiri, ameondoka, amekwenda kikazi.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Unapata njozi, unapata ndoto, sawa?
Amen.
Mume wako anakuja kulala na wewe.
Amen.
Umenisikia, eh?
Amen.
Niko sawa?
Uko sawa.
Anakuja mume wako kama anakuja kulala na sio mumeo huyo. Ni ile miungu kule. Wanaendelea kufanya maagano kwa sababu hiyo ni roho ya mikosi. Na kwa sababu ya hicho kitu ambacho wamekifanya, nitakuandikia hapa kilichotokea.
Amen.
Umeelewa vizuri?
Amen.
Niko sawa?
Uko sawa.
Wanafanya hivyo kutengeneza roho ya mikosi.
Amen.
Yule anakuwa sio mwanaume wako.
Amen.
Ila ni viumbe kutoka kule kwenu wapi?
Kigoma.
Kigoma. Wanakutumia ile roho ya mikosi. Utakiwa kushika fedha, utakiwa kusaidia familia kabisa.
Amen.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Pigie Yesu makofi. Uwe tayari kwa ajili ya kufunguliwa. Mungu akubariki sana. Nimemaliza.